Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba bwana, imegundulika kwamba Diamond pamoja na Bobrisky wanachati. Sasa Bobrisky ameweza kumposti Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tunaona yeye mwenyewe ameweza kumposti Diamond, na tunaona ameweza kumtaja kwamba Diamond ni mzuri na vitu kama hivyo. Sasa Simba bwana, kwa namna moja ama nyingine, kuna habari ambayo inamuhusu kwamba yeye mwenyewe pamoja na Bobrisky kuna kitu ambacho kinachoendelea, au sio? Kuna kitu ambacho kinaendelea, na inasemekana kwamba Bobrisky bwana na Diamond kuna kauhusiano fulani hivi, na kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba wadaku mbalimbali wameonekana kuzungumzia hili jambo, na hata Juma Lokole ameweza kulizungumzia, na tunaona hapa ameandika hivi. Juma Lokole aliweka picha huyu Bobrisky alijiandika big girl, Diamond akasema kwamba Queen Risky, au sio? Sasa bwana, hatari sana, unajua caption zinafuatana na vitu kama hivyo. Sasa baada tu ya Diamond kuweza kumposti huyu bidada, inaonekana kama Diamond anatafuta attention bwana, au sio? Anatafuta attention na kwa namna moja ama nyingine haijulikani kwa nini ameandika kitu kama hicho na kuweza kumtaja Bobrisky, kwa sababu tunajua Bobrisky bwana sio mwenzetu bwana. Ukimtoka kwenye ile kamati yetu ya wanaume, unaona kabisa kwamba ni jambo ambalo limekuwa ni tofauti kidogo. Sasa Juma Lokole yeye mwenyewe ametupa udaku. Akaandika kwamba Simba na shabiki yake kutoka Nigeria. Aha, kwamba Diamond kwa namna moja ama nyingine anamkubali zaidi huyu Bobrisky, au sio? Na tunaona pale akaandika Queen Risky na akaweka pale makopa kopa. No, aliweka crown, na hii kitu inaonyesha kabisa imeleta shida. Imeleta shida na kwa namna moja ama nyingine tunaona imekuja kuleta matatizo. Imekuja kuleta matatizo na inaonyesha kabisa kwamba kwanza ilikuwa ni jana ambapo Bobrisky alikuwa anaonyesha pesa. Alikuwa anaonyesha pesa, au sio, huko akiwa anacheza nyimbo moja ya Diamond na akajiandika big girl, na Diamond akaja akaandika Queen Risky. Sasa huyu Bobrisky akaandika oh, akaweka emoji ya kopa. Akaandika ndo uje TZ. Wanasema kwamba kaka yetu kasha kuona hivyo, wewe naye kupenda kututia kigundu ujambo. Mwingine sema Simba huyu si haya bwana. Mwingine sema kacheza nyimbo kama wengine jamani, ka au sio? Yani mwingine sema kwamba sasa mtu anaimba wimbo wake kwa comment ni shida jamani wa bongo. Kwamba alipokuwa anaimba nyimbo ya Diamond ni kwamba nimeleta shida. Mwingine sema unamjua Juma Lokole wewe ndio umeamua kumuondoa Diamond. Yani Bobrisky ni kama yani inasemekana kwamba anakuja kuondoa nafasi ya Juma Lokole. Msema Diamond ila Harmonize anakukosesha amani. Maskini hii yote ni kujaribu kufanya kiki, ila ndio hivyo watu wote ni Afro Carnival. Imebaki ucheze live. Haya. Mwingine akasema kwamba tushatusua tumepenya. Haya. Mwingine akaandika kwamba maskini tuna. Sasa baada ya Diamond kuweza kumsifia Bobrisky na kumpa sifa zake, na inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama alikuwa amefurahi zaidi kuona kwa namna moja ama nyingine Bobrisky ameweza kusapoti kazi zake. Sasa Diamond bwana, baada ya kumuita Bobrisky na vitu kama hivyo, inasemekana kwamba hizo chati bwana, kwa namna moja ama nyingine inasemekana kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine kama pengine labda ana mahusiano na Bobrisky, kwa sababu wengine wanasema kwamba Bobrisky bwana anamkubali zaidi Diamond, na unaona kabisa Diamond jinsi ambavyo ameweza kumsifia Bobrisky. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Bobrisky baada ya kuweza kuchat pamoja na Simba, Imekuja kuleta shida kwa namna moja ama nyingine, na tunaona Bobrisky yeye mwenyewe kwa namna moja ama nyingine ni kwamba amekuja kuleta changamoto kidogo, au sio? Kwa sababu wengine hawakuamini wanachokiona kwa jinsi ambavyo yeye Bobrisky jinsi alivyo na Simba jinsi alivyo. Sasa baada ya kuandika hivyo bwana, watu wakaja na kukomenti haya, au sio? Na nishakwambia, lakini pia tunaona amesema when do you finish video collect money? Haya, mwingine anasema kwamba babu jue huu wimbo ni wa Diamond na mama anaitwa Mama Dangote, anachamba hatari, wewe endelea, litakupata jambo, muulize Zari. Kwa namna moja ama nyingine amuulize Zari kilichotokea, kwa sababu Zari kwa namna moja ama nyingine anajua uchungu wa Mama Dangote. Kwa hiyo Bobrisky ajiangalie zaidi kwa sababu kwa jinsi ambavyo Mama Dangote anapochukia huwa hataki masiara. Mmoja kaandika kwamba wabongo wamenishinda tabia, mmeamua kumjulisha. Mwingine anasema we peleka Kiswahili yako huko. Mwingine anaandika kwamba anamwambia mapema asije kusema hajui. Haya, mwingine anasema kwamba naogopa jamani, maana na yeye hapitwi. Umeona alichocomment Domo. Haya, mwingine anaandika kwamba Domo mama yako. Hapana. Mambo mengine haya sio mazuri. Sasa baada ya hivyo tunaona Juma Lokole naye pia kama hapo awali nilipokuambia ni kwamba akiandika kwamba Simba na shabiki yake kutoka Nigeria. Huyu Bobrisky yuko kule nchini Nigeria. Mmoja kaandika kama mwingine anasema kwamba okay, watu wa peponi watamu hataki huyo mwamba hadi ya jioni anaingia motoni. Mwingine anasema wanaume. Haya, mwingine anasema kwamba naona wanawake kachoka sasa, kaanza kutubadilishia mchicha mwiba kama kwa wanawake tulipoishia kwa Zuchu, huku kwa mchicha mwiba tutaishia kwa Agri. Haya, mwingine andika kwamba kwa Simba kahamia nyuma ya nyumba. Haya, mwingine andika kwamba na sijui nani kamfundisha Kiswahili jamani, kaposti kaandika hadi Kiswahili huyu Kima. Haya, mwingine anasema kwamba kumbe marafiki. Mwingine anasema mbona msisitizo huo Juma, maana si kwa herufi kubwa hizo, afu kwani si tumesemaje wala hatujapinga. Haya, mwingine anasema kwamba msalimie Zuhura. Hapana kwa kweli. Wengine wameonekana kukataa. Mwingine anasema kwamba huyu asituharibie Diamond wetu, na mwingine anasema kwamba babu tunguli zake huyu atuachie Mondi wetu. Haya, mwingine anasema umejisikiaje ameenda Nigeria wakati huduma yote ulikuwa unaweza kumpatia wewe mwenyewe, akisema kwamba huduma ambayo angeweza kuipata kule Nigeria angeweza kumpatia Juma Lokole, au sio? Haya, mwingine akaandika kwamba hatari jamani, halafu wapo wote Nigeria, au sio? Mwingine anasema kwamba hey, na Bob kamposti pambe tu. Haya, itifaki imezingatiwa sio? Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na hili la Bobrisky kuweza kuchati na Diamond na kila mtu amekuwa akiandika ya kwake? Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Uniambie hapo Bobrisky kuchati na Diamond, Diamond yuko katika wakati gani? Tukutane katika habari ijayo ndani ya Mtoto Media.